Ipo kazi au ipo thamani ambayo ipo ndani yako ambayo Mungu ameiweka. Sasa huko ninaweza nikasema kwamba huko ni kutengwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa lakini umetengwa kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Tanielewa tu polepole. Umeitwa lakini umetengwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo kila mmoja kwanza anatakiwa ajue kwamba ameitwa lakini ametengwa kwa kusudi maalum. Kama Paulo yeye alivyoitwa na Mungu, ameitwa katika utakatifu kwanza, alafu akatengwa ili aihubiri Injili ya Mungu. Unatakaswa kwanza, unasafishwa kwanza, kisha ukaifanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumbe kuifanya kazi ya Mungu ukiwa una dhambi. Yaani huwezi kuwa mataifa afu ukafanya kazi ya Mungu. Lazima umwamini Yesu, umkiri Yesu, aingie ndani yako, aanze sasa kufanya kazi. Maana Yesu hafanyi kazi, yaani Yesu hakai mahali ambako sio patakatifu. Anakutakasa kwanza yeye kwa damu yake takatifu. Ukishakuwa chombo safi, ndivyo anavyoanza kukutumia.
Yes.
Ni sawasawa na wewe unaweza ukachukua bakuli ambalo lina uchafu alafu ukaanza kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuchukua bakuli lenye uchafu alafu ukaanza kutumia. Hauwezi. Unajisikiaje? Yani kwanza, yani chukua kibinadamu tu bakuli chafu unataka ulitumie, unajisikiaje? Si ujisikii vizuri? Ujisikia amani? Unajisikia kwanza, unajisikia kinyaa, utaweza pia kukisogelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni chombo. Ni chombo tena kinafaa kizuri, lakini ni kichafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ni vyombo vya Yesu Kristo. Anahitaji kuvitumia kwa mapenzi yake, lakini pia anahitaji tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akasema kwamba au hivi watumishi wa Mungu wakisimama wakihubiri wanaona kama vile ni story, lakini ndivyo Mungu anavyotaka tuishi hivyo. Mtumishi wa Mungu anaposimama na kulisema neno, ndiyo unalotakiwa kuliishi hilo, maana ndivyo unavyotakiwa uwe. Neno linapokuja kwako ndivyo unavyotakiwa wewe uwe hivyo, kwa maana si tumeitwa katika ulimwengu ambao umejaa dhambi, umejaa machafuko. Yesu akatuita, akakuita, njoo fulani, njoo, akakuita kwake, na wewe ukaitikia, ukaja katika ufalme. Huo ufalme ambao umeitiwa, unatakiwa ujue kabisa kwamba ufalme ulioitiwa ni ufalme mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sio ufalme tena wa dhambi, sio ufalme tena kufanya maasi, sio ufalme tena wa kuteswa.
Yes.
Ni ufalme wa uzima, ni ufalme wenye nguvu, ni ufalme wenye kushinda, ni ufalme wenye matumaini ya kuishi.
Amen. Yes. Amen.
Mimi kuna kauli moja waga napenda sana kuiongea na naipenda pia, na wala pia siogopi.
Yes.
Kuna wengine waga wanaogopaga kufa, lakini mimi siogopi kufa, kwa maana mimi sifi nalala.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sifi nalala kwa sababu ninaishi. Nijapokufa nitaishi tena katika ulimwengu mwingine, sio ulimwengu huu wenye dhambi, sio ulimwengu huu wenye mateso. Upo ulimwengu. Sasa kama nilivyosema kwamba mtumishi wa Mungu anaposimama na kusema, sio mimi tu hapa leo, popote mwingine yeyote anaposimama na kusema neno, ujue hakika kwamba hilo neno linakutaka wewe ndio uwe hivyo, maana tumebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafundishwa na Mungu. Kule duniani tulikuwa na mafunzo au tulikuwa na maisha ambayo tulikuwa tunayaishi, Sasa tunapokuja katika ufalme huu mtakatifu, tunafundishwa maisha matakatifu na Yesu kupitia neno la Mungu lililo hai, na ndilo ukiliamini linatenda kazi. Ndio nikasema kwamba mtumishi anapoongea neno ujue kwamba linakuhusu. Linakuhusu wewe. Na kama linakuhusu wewe, unapoliamini linatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaongelea huo wito wa utakatifu. Tumeitwa katika utakatifu ili tuingizwe katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la Mungu lina furaha mbele za Mungu. Mungu anapoona kwamba tayari umeingia katika ufalme wake, anatamani sasa uanze kutumikia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana nikasema mwanzo kwamba sisi wote ni watumishi wa Mungu.